Ndio. Imefika, imefika, imefika. Ndio. Naelewa kuwa humu ndimo alipokuwepo. Sasa inabidi tufanye matambiko yote kuhusiana na hili jeneza. Ndio. Mizimu ya Usigua, mizimu ya Usabara, yote nawaita hapa. Ndio. Ndio. Mmetoka mbali, mmekuja na huu mzigo kwa niaba ya kijana. Ndio, naelewa. Ndio. Imeisha, imeisha hiyo, imeisha kabisa. Ondoeni. Chuga, sasa tatizo limeisha. Nafunika ile jeneza, ndiyo kikomo, kikomo cha matatizo yako yote. Chuga, Chuga, ndiyo. Ndiyo. Imekubali. Ndiyo. Naelewa. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndiyo. Chuga. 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 Nimekuita mara tatu Chuga. Sasa unaweza kukichukua. Hilo ni jeneza la mamako, nimeligeuza kuwa kidogo. Hilo. Chukua. Ukishika nitakupa maelekezo. Chuga, chukua. Ndio. Sasa sikiliza Chuga, nisikilize kwa makini. Usije ukaharibu masharti. Tumeelewa Chuga? Hiyo ndiyo laana yako. Nenda kakitupe njia panda. Ukishafika njia panda, usiangalie nyuma upinde utakapokiweka. Imeisha hiyo. Atakaye kiokota basi laana zote zitakuwa kwake. Ila endapo ukikosea masharti Chuga, elewa utapotea milele. Watakuchachua mizimu, mashetani watazidi kukuchachua Chuga. Chuga.
Kumbe yule dada ndo anakaa kwenye ile nyumba pale ile. Alafu unajua mtaa so mgeni, unajua kupita pita, napita pa mara kwa mara. Sema so mbaya. Unajua lengo langu lilikuwa kwanza wewe inabidi afungue kile kidude, ndio maana nimemfuatilia mpaka hapa. Na kisha kifungua ile kidude ndo kupona kwangu. Hapo inabidi nimfuatilie mara kwa mara mpaka nijue kama kashakifungua, na hata kikifungua si nitaona mabadiliko yangu, kwa nitajua. Ngoja mimi niondoke.
Mpenzi wangu Najma, nataka nikwambie kitu kimoja. Tumebakisha wiki moja ili mimi na tuweze kufunga ndoa. Tumebakisha wiki hiyo moja. Sasa nachotakiwa mimi kukifanya ni kitu kimoja. Kwanza kabisa nataka twende nyumbani. Twende nyumbani tukachukue baraka za mwisho za wazazi. Umeelewa? Tukishatoka nyumbani tukirudi hapa lazima uingie mafichoni kwa ajili ya kufanya maandalizi. Nataka mke wangu uonekane tofauti. Yaani siku ya harusi ile uonekane wa tofauti. Yaani sitaki uonekane kama unavyoonekana hapa. Nataka uonekane kama tunda fulani. Kama unajua katika matunda unajua kuna machungwa, kuna maembe. Hebu liangalie ile embe lilivyokaa. Embe unaweza kulifananisha na apple. Apple ni tunda limetolewa mpaka mfano katika vitabu vya dini. Adam na Hawa walipopeana tunda wale likachorwa tunda fulani kama apple vile. Mfano wa apple. Kwa nini usitoe mfano wa chungwa au embe? Kwa sababu alihisi kwamba Adam angepelekewa embe angekataa kula. Mimi mwenyewe embe silipendi sana. Na joto hili mwanangu alicheki kutoa majipu. Mijipu huku huku. Na rafiki yangu mmoja anatembea hivyo sababu majipu humu. Anatembea hivyo. Sasa huyu jamaa kaanza jimu kumbe majipu humu joto hilo.
Do.
Kwa hiyo sasa nataka uwe mfano wa tunda kama apple. Kitokea hivi pa watu wasema Mr. Sharu na Mrs. Sharu. Sasa hao ndio Mr. Sharu na Mrs. Sharu. Yaani una muonekano. Si umeelewa?
Nimekuelewa vizuri tu.
Au unasemaje?
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri na ndio inavyotakiwa.
Ndio.
Yaani nimechoka hapa nilipo, yaani nimetoka huko nimetembea we. Sema sasa kuna njia fulani nimepita pale. Yaani ile njia inakuja hivi, kuna nyingine inaenda hivi, kuna nyingine inakuja hivi.
Umekutana na mapepo au?
Pepo wapi? Pale sasa katika
Maana wewe kwa kukutana na mapepo wewe. Balaa
njia inayopita hivi na hii inayopita hivi. Nikaokota hichi kidude hichi.
Njia panda.
Sasa sana nasema nikifungue sijaweza, nikasema nije nikuletee. Huenda hata tukamekimeki vihela vyetu vya siku ya ile ya nanili tumezitumbukiza.
Sasa hela zangu mzitakaa kweli humu? Maana kile kibubu cha ndani kimejana na kibubu kinene hivi. Sasa humu hela zinakaa vipi?
200 200 hizo.
Mbona kifunguki sasa?
Mwenyewe nimeshindwa, ndio maana nimekuletea wewe. Ili uje ufungue, ndio maana nikakuletea.
Ili si jeneza hili jamani.
He? Sasa jeneza mimi nalibeba mkononi.
Unaliona kabisa limekaa four engo hivi. Sio jeneza hili. Unakuja kuokota vitu vya ajabu wewe.
Siku ile wanasema nimekutana na jini, leo nimeokota jeneza. Na hata sielewi.
Ndio kwamba hivi, yani kwa nini unaokota vitu kwanza? Wewe kitu gani nakunyima humu ndani mpaka unaokota vitu kama hivi? Hebu shika kwanza kinani yako.
Sasa kwani ukikiangalia hichi sio kizuri? Mbona hichi kizuri kama kiurembo urembo?
Hapana kwa kweli. Kwa nini unaokota vitu? Ah, yaani tatizo ni kwa nini unaokota vitu? Utakuja kuokota matatizo. Utakuja kuokota matatizo ulete ndani.
Unajua hichi ni kizuri. Alafu sasa kimekaa kama kinanili, yani hata nikimekimeki.
Mimi naona imekaa kama jeneza kinaniliu kipo kati hilo jeneza. Hilo jeneza kabisa linaonekana.
Sasa ukifaa unaweza kuingia huku kweli? Eh? Wanachekesha. Jeneza sasa mimi nalibeba hivi mkononi, wewe ukifa naweza nikakuingiza humu.
Ah, wewe chekelea tu, lakini utakapokuja kukuta jambo ndio utakapokuja kunikumbuka mimi, kwa sababu ili cheki lilivyo wewe angalia lilivyokaa.
Utaingia humu. Jeneza la mdoli au?
Wewe Najma bwana. Yaani Najma unatakiwa bwana kwanza ujitambue bwana. Wewe ni mwanamke mmoja umenyooka sana. Haya mambo kwanza kokota kokota vitu umeanza wapi?
Bana mimi nataka nifungulie.
Ah, mimi usinipe. Ah, kufungua nifungue kama kuna miilizi humo ndani. Bora lisifunguke hivyo hivyo. Likifunguka hilo nadhani inakuwaje?
Kwa ndo umekataa.
Ah, mimi usinilete matatizo. Hilo wewe baki nalo utajua mwenyewe. Mimi naondoka zangu.
Ona nalia, familia imenilemea. Wapi ulipo baba we umekimbia. Umeniacha na watoto mimi nateketea. Mbali ulipo baba umekimbia, umeniachia majuto. Oh, baba ni nguzo nyumbani ya familia, nadhani umeniachia mtihani na akula yetu shida, nalala bila ratiba, wana wawachi ibada, wakuombea na baba, unanifanya niwe chizi, ni wewe, wewe tu.
Tunaingia studio. Tunaingia studio.
Ah, unanikosesha usingizi, ni wewe, wewe tu. Ah, oya wanangu, mimi naitwa Aziza Hassani, ni msanii wa Bongo Hood TV. Kwa jina la sanaa naitwa Najma. Na naomba sana mfuatilie series yangu ya Najma Bongo Hood TV. Na napenda sana mnisaidie kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Tunawapenda sana. Tunaombeni mtusapoti kazi zetu, muingie, muweze kutusapoti. Sisi ni wadogo na tuna malengo makubwa ya kufika mbali. Sisi kama wadogo zenu, watoto zenu, ndugu zenu, marafiki zenu, tunahitaji kufika mbali. Tunaomba mtusaidie kufikisha hii sanaa yetu sehemu husika inapotakiwa kwenda. Tusaidieni jamani. Sisi nao tunapambana kwa ajili ya kitu fulani. Tunaombeni hichi kitu kiweze kufika sehemu husika. Asanteni sana.
Nifungue, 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 nifungue.
Hii sauti inatokea wapi? Mbona au ni hichi kidude kinaongea nini? Mbona sielewi. Ndio maana mume wangu aliniambia mambo ya kuokota vitu. Sijui hata sauti inatokea wapi. Aisee, hichi kidude hichi lazima nikifungue. Yaani nitafanya juu chini nikifungue niangalie ndani kuna kitu gani. Kwa sababu hii sio hali ya kawaida. Na hii sauti sio ya kawaida. Hapana. Lazima nikifungue hichi. Yaani nitafanya nifanyavyo. Nijue ndani kuna kitu gani.
Dogo, unanisumbua sana ujue. Sasa nataka tufike mwisho. Nisikize kwa makini, sawa? Deni langu huwezi kulipa tena. Hivyo basi, nahitaji ujiunge kwenye timu yangu, ndio nitakusamea deni langu. Na kama utakubali, kwa sababu hapa huwezi kuongea tena, nipe ishara kutumia macho yako.
Chuga.
Wewe Chuga wewe.
Asante Mungu wangu, asante Baba, asante Yawe, asante Jesus.
Kwani Chuga leo umevuta bangi? Umevuta bangi gani?
Ulikuwa unioni kaka, ujue. Unaniona kweli? Unaniona?
Askari tuna kazi.
Aisee, kwa kweli.
Nimekulilia mara kibao kabisa kaka, unioni mpaka nakupungia hivi. Leo umeniona kaka? Unaniona kwanza? Kule fomu.
Sikilize Gachu wewe. Hapa mtaani vijana wameharibika kwa bangi hizo mnazovuta. Na jinsi ninavyokuona hali yako ulionayo leo, sijajua umevuta aina gani ya bangi. Kwani uko sawa kabisa wewe? Uko sawa?
Leo umevuta cha Arusha eh?
Nashukuru sana kakaangu, nashukuru sana, nashukuru sana Mungu. Nimeteseka sana na hii dunia.
Nimeteseka, nimehangaika sana na ulimwengu kaka. Nashukuru sana sana kwa kuniona blaza.
Gashu uko sawa kabisa wewe kijana.
Blaza, kama kuna nafasi jela nitafutie kaka, sina kazi.
Toka vuta bangi kali.
Jesus. Wa kuheshimiwa ni wewe. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo.
Maaskari tuna kazi.
Maana hata kaka. Nashukuru sana blaza. Kaka. Wow. Wow blaza, wow kaka. Nashukuru sana Mungu wangu kuunganisha na mtu ambaye ananiona. Asante sana Jesus. Asante sana kaka.
Sijui aina gani ya bangi. Na nikwambie kitu, kwa hali hii. Kwa hali hii na kukamata na kupeleka jela moja kwa moja. Yaani hapa sipingishi. Kwa sababu ni kukamata siku nyingi hela yenyewe unipi. Kwa hii bangi uliyoivuta leo, hii ni ya grade ya juu. Yaani kwa ulionayo, cheki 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 vijana wa watu. Vijana mbona wanaisha? Hivi kweli huu mtaa? Si.
Nashukuru blaza kwa kuniona blaza. Nitafute nafasi jela please blaza. Please kaka, mimi nakuomba na nashukuru kwa kuniona. Mimi mdogo wako, kama mdogo wako sina hela, sina kazi. Naomba nichukulie fomu jela ndugu yangu. Chukulie fomu jela.
Leo natafuta na fomu ya jela.
Mimi sina kazi sasa nifanyaje?
Twende. Si jela. Tunataka jela. Kwa kesi gani?
Kazi.
Kazi. Kesi ya kula bangi. Sawa eh? Yaani kula kwenye fomu yako pale, kesi ninayokupa ni ya kuuza nini?
Mimi nataka
Bangi. Na ya kuvuta bangi kali ambayo huiwezi. Cheki majani.
Natamani moyo ungekuwa na zipu nikufungulie ndani uone jinsi mrembo ulivoniteka na malavidavi nayo yone. Uzuri wako oh, unanipa wasiwasi, nahisi kama utanipiga kibuti. We mrembo unateka akili yangu. We wananiita Sharukano Vingunguti wanangu, na mimi mwenyewe naimba vile vile. Kama hiyo mistari ushawahi kusikia kwa msanii yoyote mlete hapo. Kudada deki. Yes. Wananiita Sharukano Vingunguti kama unavyoona hapo Bongo Hood TV. Usisahau kulike, kushare, kucomment, kusubscribe. Mimi niko hapa mtaa huu. Mambo yetu ni yale yale. Tukija NAJMA, tukitoka NAJMA ni watoto. Acheni ushamba ujue. Ngumi tunaziweza. Tunapigana kama tuna akili nzuri sisi. Sone vitambi hivi ukajua mkachukulia poa, tutakimbizana kwenye misitu mu. Jibuni basi. Bana poa bwana, nilikuwa nazungumza na mashabiki zetu. Ya wananiita Sharukano Vingunguti. Hii inaitwa Bongo Hood TV. Like, comment, share, subscribe. Shaelewa? Tuna series ya NAJMA sasa hivi. Tuna filamu tunazo ambazo tunarusha kila baada, nadhani kila mwezi tunaweka filamu moja. Kwa hiyo karibuni sana, tuko pamoja. Nawapenda sana mashabiki zangu. I love you so much.
Najma. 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 Najma.
Sharu. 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 Mungu wangu. Ina maana Sharu anisikii? Ina maana mimi sionekani? Mungu wangu. Hata nikipita huko nje ina maana watu hawanioni kabisa. Kila ninaomuita haonekani. Mawazo yangu yote Sharu ananisikia. Sijui nimekumbwa na kitu gani. Sielewi hata nifanyaje ili nirudi katika hali yangu. Tusionekani tena mimi jamani.
Najma atakuwa wapi Najma? Yaani kama Mungu angeweza kutupa nafasi au angekuwa angetupa akili ya kuweza kujua mtu wako yuko wapi, basi mimi ningemfuata Najma popote alipo. Tumebakisha wiki moja tu kwa ajili ya ndoa yetu na Najma haonekani. Ngoja nimpigie simu Buda. Namba yake si itakuwepo humu. Hello Buda. Sharu hapa naongea. Bwana, nilikuwa naomba uje nyumbani mara moja. Kuna jambo hapo limetokea, nahitaji unisaidie. Naomba uje tuzungumze. Basi sawa, haina shida. Nakusubiri. Bwana Buda. Kuna jambo nataka nikwambie. Hili jambo ni la msingi sana. Kuna siku mke wangu ulimleta, kama unakumbuka. Huyu Najma.
Ndiyo.
Ulimleta akiwa amezimia. Sio unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Tukagombana sana.
Naam.
Lakini mke wangu alipokuja kuzinduka akaniambia kwamba Buda kawaona wawili. Kwa maana nyingine ni kwamba nyinyi mko wawili.
Tuko mapacha.
Sasa sababu ya mimi kukutafuta mpaka tuonane hapa tukae tuongee ni kwamba nataka kujua kweli nyinyi mko mapacha? Na kama mko mapacha, ni nani aliyemchukua Najma wangu kati yako wewe na huyo pacha wako? Kwa sababu kuna tukio limetokea leo asubuhi Mimi niko ndani kule nasikia kelele, mama! Natoka hapa namkuta Buda ndo anaondoka. Kitu ambacho mimi binafsi sikuelewa.
Kwa hiyo unataka kuniambia NAJMA kapotea?
NAJMA wakati mimi niko ndani, NAJMA alikuwa amekaa pale. Alikuwa na hiki hapa kidude anakichezea chezea hiki. Hichi kidude anacho kama siku mbili tatu hizi. Natoka hivi ndani namuona yule pacha wako, si ni wewe ndio unaondoka zako hivi. Mimi hapa ndo nasogea kumtafuta pa NAJMA, nimemtafuta mpaka basi, nachungulia nje, yule jamaa kwanza hayupo na NAJMA pia hayupo. Nimemtafuta hapa NAJMA humu ndani mpaka nimechoka mwenyewe. Nimeinua mikono hivi nikaona sasa hapa ishakuwa shida. Ndio maana nikaamua nikupigie wewe simu ndugu yangu, uniambie kuna tatizo gani mpaka nafikia hivi.
Inawezekana Buda amemteka NAJMA.
Ina maana pacha yako?
Ndio, sisi tuko wawili. Tuko mapacha. Tunafanana mpaka majina.
Sasa tunafanyaje? Nataka uniambie unanisaidia vipi? Kwa sababu NAJMA tumebakisha wiki moja tu sisi tuingie kwenye ndoa tuoane. Niambie tunafanyaje?
Ina maana Buda kafanya kweli?
Kafanya nini?
Mimi na Buda tuligombana kwa mambo yake haya ya. Yeye anafanya matukio yake ya ajabu afu kesi zinakuja kwangu. Mimi sikuvumilia, nikamtafuta tukagombana. Akaniambia kwamba atanifanyia kitu ambacho sitosahau katika maisha yangu.
Sasa hicho kitu atakufanyia utosahau kwenye maisha yako. Sasa utosahau wewe au sitosahau mimi sasa?
Buda anajua fika kama mimi nampenda NAJMA. Na toka muda mrefu alikuwa anajua mimi nataka kumuoa NAJMA. Kwa sasa alipokuja kukuta NAJMA kahamia kwako, akawa anafanya jitihada za kumrudisha nani NAJMA kwangu.
Sasa wewe katika akili yako unavyodhani wewe NAJMA atakubali hata ufanye nini? Hata ufanye kitu gani NAJMA hawezi kukubali, kwa sababu NAJMA nilipomfikisha sasa hivi, yani wewe umwambii kitu kuhusu mimi.
Inshallah, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeshukuru kwa sababu mimi mwenyewe nimefanya makosa, nimemkosa NAJMA, mimi binafsi nikashukuru. Nikawa sina shida tena na wewe wala na NAJMA. Lakini yule pacha wangu ndio hataki.
Sasa kama hataki tunafanyaje? Kwa sababu mimi ninachotaka mimi NAJMA arudi hapa ndani. Tunafanyaje?
Mimi nafikiri cha kufanya ni kumtafuta. Sababu kama NAJMA akapotea yeye basi ndo kamteka.
Tunamtafuta, tunamtafutia wapi sisi sasa hivi? Mji ulipokuwa mkubwa huu tunamtafutia wapi NAJMA?
Sisi tumtafute yule nani Buda. Tukimpata Buda ndo atatuambia NAJMA akampeleka wapi. Sababu sisi hata hatujui NAJMA yuko wapi mpaka sasa hivi, sisi hatujui.
Imeshakuwa mtihani.
Ishakuwa janga.
Ona nalia, familia imenilemea. Wapi ulipo baba we umekimbia. Umeniacha na watoto mimi nateketea. Mbali ulipo baba umekimbia, umeniachia majuto. Oh, baba ni nguzo nyumbani ya familia, nadhani umeniachia mtihani na akula yetu shida, nalala bila ratiba, wana wawachi ibada, wakuombea na baba, unanifanya niwe chizi, ni wewe, wewe tu.
Tunaingia studio, tunaingia studio.
Unanikosesha usingizi, ni wewe, wewe tu. Oya wanangu, mimi naitwa Aziza Hassani, ni msanii wa Bongo Hood TV. Kwa jina la sanaa naitwa NAJMA. Na naomba sana mfuatilie series yangu ya NAJMA Bongo Hood TV. Na napenda sana Mnisaidie kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Tunawapenda sana. Tunaombeni mtusapoti kazi zetu, muingie, muweze kutusapoti. Sisi ni wadogo na tuna malengo makubwa ya kufika mbali. Sisi kama wadogo zenu, watoto zenu, ndugu zenu, marafiki zenu, tunahitaji kufika mbali. Tunaomba mtusaidie kufikisha hii sanaa yetu sehemu husika inapotakiwa kwenda. Tusaidieni jamani. Sisi nao tunapambana kwa ajili ya kitu fulani. Tunaombeni hichi kitu kiweze kufika sehemu husika. Asanteni sana.
Bwana Sharu, kama tulivyokubaliana mwanzo hii tufanye mkakati wa kumtafuta Najma.
Ndio.
Lakini kama unavyojua yule pachangu mimi ni mkorofi sana na ni mtata hatari. Kwa mimi nikafikiria kwamba sisi wenyewe hatuwezi kukabiliana naye. Ila udogo huyu hapa mtaani hapa jana wauni wengi sana. Yaani wale watu tata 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 tata. Najua nao sana udogo. Kwa hiyo nimeamua kumleta kwako ili atupeleke kwa huyo muuni wake mtata aweze kumkamata Buda.
Ah, okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huyo Buda huyo muuni huyo kwamba hawezi kukamatika hivi kirahisi rahisi.
Haiwezekani.
Ina maana hata serikali tukisema tupige simu polisi au vipi? Hawezi kukamatika.
Yule jamaa yule mimi toka alipokuwa mdogo, yani yule jamaa ni noma.
Hadi serikali.
Yaani hawa polisi wa mtaani hawa hawamwambii kitu, labda jeshi. Lakini hawa polisi wengine hawa.
Kwa hiyo huyu kijana yeye ndio atakayetupeleka kwa huyo mtu ambaye ndio atamkamata huyo Buda.
Ewa.
Ah, hapo sasa nimeshakuelewa.
Umeona huyo Buda huyo? Mimi kuna watu nawajua.
Ndio.
Watata kinoma. Yaani ukizungumzia wauni elia hii yote hii nawafahamu.
Ndio.
Kuna watu wamepinda bro. Kuna watu hawaelewi. Yaani kuna watu wanakuoga sumu wenyewe wanakunywa.
Ndio. Eh bwana.
Unaona? Kwa hiyo hilo swala la Buda alivyoniambia huyu blaza, nikaona hilo swala limeisha kabisa. Swala dogo kabisa. Kuna mtu huyo noma.
Ah, na
Mimi nitakupelekeni. Huyo jamaa hajawahi kushindwa.
sasa kwa hiyo hapo inabidi kwamba apatikane huyo mtu ambaye ndio atakayekwenda kumkamata huyo Buda, si ndio eh?
Naam.
Nataka niulize swali. Kwa hiyo tukishaenda kwa huyo jamaa, huyo jamaa anaweza kuifanya kazi kwa muda gani? Kwa sababu Najma nina harusi naye, imebaki wiki hiyo ili niweze kumuoa, na familia, ndugu, watu wote tayari, mambo ya michango, kila kitu, na hivi ninavyokuambia wako safarini kuja huku, kuna wengine wanatoka mikoani huku. Sasa kama Najma hajapatikana ndani ya wiki hii moja, unadhani itakuwaje? Je, huyu jamaa ataweza kumpata huyo Buda ndani ya muda mfupi kabla ya hii harusi?
Sasa sikiliza. Kwa hilo jambo ondoa shaka kabisa. Yaani ndani ya moyo wako jua kwamba jambo limeisha. Kwa sababu gani? Huyo mtu ambaye tunaenda kumpa kazi mimi namfahamu. Huyo bwana ndani ya siku moja siku mbili kashamaliza jambo. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa.
Siku moja, siku mbili, Ah, sasa huyu ananifaa huyu.
Kila kitu kinakuwa kimeisha. Kwa hiyo ondoa shaka.
Kama ni siku moja siku mbili, ah, huyo mimi ananifaa. Kwa hiyo basi tufanye hivyo. Na ina kosti shilingi ngapi labda kama kwa shilingi ngapi mpaka huyo mtu tunampata na anaenda kuifanya hiyo kazi?
Huyo bwana wala hata sio pesa nyingi, pesa kidogo tu. Unajua wauni mambo yao.
Umeona?
Na labda nikwambie kitu kimoja na kuahidi, kama huyu jamaa kwanza unanipeleka, kama atafanya vizuri basi nitamlipa hela nyingi sana. Pesa ambayo nadhani hata yeye atakayoitaja itakuwa ni ndogo. Unaelewa? Na pia akifanya vizuri hata wewe ulionipeleka pia una zawadi yako nono.
Basi sawa, hamna muda wa kupoteza. Hiyo kazi imeisha bwana. Ili jambo mimi naona limeshaisha. Wewe katika moyo wako sawa.
Jambo limeisha. Yaani hapo umenifurahisha. Na nawaahidi siku ya harusi, siku hii ya harusi nagawa iPhone 14 ile nagawa kwa kila mtu atakayeingia harusini pale mlangoni pale. Mmenifurahisha kwa sababu mimi ninachotaka Najma arudi ndani ya nyumba hii.
Sawa sawa.
Si tumeelewana?
Sawa sawa.
Hivi iPhone 14 bei gani?
Oya. Raisi. Kamkubwa. Simba. Lama Simba Dangote.
Hayupo ni?
Atakuwepo, lakini huyu eneo lake hili anategeshaga mitego huyu jamaa.
Ah.
Unashtukia tu huyu hapa vu kadi.
Kama predator
Oa mdogo wako hapa. Simba.
Nyinyi wakina nani, mna shida gani na mnasemaje?
So huko Simba, si tuko huko.
huko.
Shusha basi taratibu.
Mnasemaje?
Bunduki hiyo bwana.
Ndio hii bunduki, mnasemaje? Shida yenu nini?
Simba kwa upole bwana. Tusikilize basi kwanza. Shusha basi tukwambie.
Muongee point. Kiongea ujinga namuua mtu.
Bwana kamkubwa. Kuna kazi hapa. Kuna mtu nataka ukamshughulikie. Huyo mtu huyo anafanya watu wasilale. Anaharibu sana mambo ya watu. Watu mambo yao wanataka kunyoosha, yeye anaingia kati anafanya na chawana chawana. Sio nataka ukamfunyie kazi. Ikiwezekana zaidi utoe hata utumbo wake.
Bwana jamaa huyo anaitwa Buda.
Bosi huyo hapa.
Huyo mwamba akamteka mwanamke. Na huyo demu atakuwa kuolewa wiki hii inayokuja. Kwa hiyo tunataka umkamate huyo Buda Umkalishe chini umweleze vizuri bwana, demu kampeleka wapi?
Kwa hiyo kazi yenu nyinyi ni kwamba ya kumtafuta mtu, si ndio? Buda.
Ni Buda.
Huyo Buda nadhani namjua. Muuni fulani hivi namuona ona sana mtaani. Lakini sio kwa njia ya macho, kwa njia ya hisia. Sasa naombeni kitu kimoja. Mimi nitaifanya hiyo kazi. Na mwanamke anahitajika ndani ya wiki moja.
Ndani ya wiki moja hii, sababu anataka kuolewa. Kwa sisi tunataka wewe uende kupambana na mshikaji, umkamate, yani akwambie demu kampeleka wapi.
Unaweza kazi.
Kipofu kabisa, anaweza kazi kipofu.
Mimi namwamini.
Kuna kitu unaongea cha kijinga. Mimi sio kipofu. Na kuheshimu, mimi sio kipofu.
Sio hivyo basi bro.
Mimi kipofu nakuuliza.
Hamna, sio kipofu.
Mimi kipofu nikupe ya jicho.
Hamna, sio kipofu.
Simba tulia bwana.
Nikupe ya jicho.
Ndio bosi wetu bwana huyu.
Ndio nakwambia unanikosea.
Basi samahani.
Mimi hakuna kitu sikipendi kama kuitwa kitu ambacho mimi sina nacho. Mimi sio kipofu ujue.
Sawa basi, shusha basi sola chini.
Simba taratibu bwana.
Unaniletea dharau hapo. Sipendagi ujinga mimi. Sasa sikiliza. Hiyo kazi mimi nitaifanya. Wauni wako mtaani wengi nawajua. Kazi hiyo nitaifanya. Huyu jamaa anaitwa Buda, si ndio? Huyo Buda nadhani namfahamu. Kwa hiyo nipeni siku hizi mbili.
Mbili.
Nitampata Buda wenu. Pili, muandike namba yenu ya simu hapa. Nitawapigia. Malipo ni baada ya kazi.
Shika simu. Hii hapa hii.
Umesave nani?
Shalu.
Sawa. Hilo swala nalifanyia kazi. Nikikamilisha tu nitawapigia simu. Ima mumfuate hapa au mumfuate sehemu ambayo nitakuwepo. Sisi tumeelewana?
Sawa sawa.
Muhimu hela yangu iwepo.
Malipo usijali.
Niwatakie siku mwema na wapenzi wenu. Naomba niulizeni swali. Hii nchi gani kwani?
Tanzania.
Tanzania. Hivyo mnaongea Kiswahili. Hii nchi ina joto sana.
Kwa majina naitwa Rashid Hamis Juma KA La JOJ the King. Oya, Bongo Hood kutamu, asikwambie mtu. Bongo Hood kutamu. Kifupi mimi ni msanii, mwigizaji, pia mwimbaji, pia ni director, mwandishi wa story. Napenda sanaa. Kama napenda sanaa, pia nawapenda waigizaji wenzangu kama mimi. Ninachoomba, jaribu kuingia katika akaunti yetu ya YouTube, utakuta pale Bongo Hood TV, like na comment na kushare pia. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya hayo tu kwamba tunahitaji support zenu nyingi tu za kutosha, kwani nyinyi ndio kila kitu kwetu. Ila kidogo tu nataka niwape La J Classic, mimi nakuja na hii sio kama Mimcax, ukweli nauambia, bange situmii wala pombe kali sinywi, kijiweni natamba tena natulia, defender kiingia kila mtu yake njia, mtaani wanani dis kila kona kiingia, eti najivunia kati sina hata mia, demu wangu kanicheat hakika naumia. Ora kionjo tu, au sio? Tukutane Bongo Hood TV.
Dada, habari yako?
Salama kaka.
Mzima kabisa.
Mimi mzima.
Wananiita Simba, wananiita Dangote, lakini jina kubwa kabisa ambalo nalotumia ni Rais au bingwa wa uzito wa chini. Yote hayo majina yangu. Sababu ya kuja eneo hili ni jambo moja tu. Na imani wewe ni dada yake Gachu.
Ndio.
Yule bwana mwenye marasta rasta.
Ndio, hujakosea.
Sasa mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Nimemkuta Gachu.
Na shida gani?
Mimi Gachu na mazungumzo naye kidogo baina yangu mimi na yeye.
Kaka, wewe ni kipofu?
Dada, tuheshimiane. Hakuna kitu sikipendi kama kutajua kitu ambacho mimi sina. Wewe umejuaje kama mimi kipofu? Nakuuliza, umejuaje kama mimi kipofu? Swali ambalo nakuuliza ujibu. Unaanza kuuliza maswali ambayo hayana msingi.
Hapana, nimeuliza tu.
Acha kufuatilia maisha ya watu. Nipeleke kwa Gachu.
Huko mimi siwezi kwenda kwa sababu na kazi nyingi saa hizi.
Au sio? Bwana mdogo wangu, kazi nimeanza kuiona.
Umeiona eh?
Bwana yule jamaa ndio muhusika mwenyewe.
Bwana yule jamaa ndio muhusika mwenyewe. Yule ndio muhusika. Na pale tulikuwa tunazungumza naye yule bwana akatupa siku hizi mbili.
Ndio. Sema nimeona kuna muda katoa mashine hivi, anamiliki bunduki yule.
Jambo yule jamaa mwanangu sio mchezo mchezo.
Bwana
Yule kashapigana vita nyingi.
Ndio.
Ukraine kipindi kile cha vita, yule bwana walimkodisha yule.
Anaonekana sura yake, afu sura yake kama inataka kufanana fanana na mimi, udevu ule.
Sasa hapo ndo umekuja umuumu.
Unafanana fanana fulani yani.
Duniani sijui yule wawili mnafanana.
Mweupe yule, weupe ule ndo umemlinda, angekuwa mweusi ule. Kama ile kotelova, si kama angetoboa. Sio mchezo bwana. Sasa kitu kingine nikataka kuuliza, nimemwona katoka na stiki, alafu ana miwani fulani hivi. Sijaelewa pale.
Sasa ingawa mnaongea mnamsema jamaa yule kipofu.
Kipofu? Yaani katika siku ambayo nimemwona huyu mtoto rofa kweli, rofa huyu rafiki yangu. Sasa kipofu anafanyaje kazi?
Jamaa yule akitembea mpaka na fimbo hivi. Anapapasia.
Hem, ngoja kwanza. Wewe umetupa kazi, umeenda kumpa kazi kipofu. Kipofu anafanya vipi kazi?
Umeona yule pale yule. Yule pale yule ukipofu umemjiajia hivi hivi tu. From nowhere umekuja. Yule kazi zile kashazizoea. Na pale pale na ukipofu wake anafanya zile kazi bado anaendelea kufanya. Na ukimpaga kazi yule jamaa mpaka watu wanamshangaa. Wanamwona huyu jamaa vipi, mbona kama wa ajabu, kwa sababu kipofu kwa picha hivi unavyomuona ni kipofu, lakini mambo anayofanya bro, yule jamaa sio mtu mzuri. Mimi nakwambia
Ni bwana hapo naona yani mwanangu naona hii kazi kabisa ishaingia mdudu. Unaelewa? Unamjua mdudu ndio kaingia kwenye hii kazi.
Lakini kwa jinsi alivyokuwa anaongea, hebu tumpe muda tuone kama anaweza kaifanya kazi.
Tumpe muda kipofu.
yule jamaa mafia, utakuja kuniamini bro.
Tumpe muda.
Mimi nawaambia
Sasa labda swali langu, huyo muuni alivyosema kwamba bwana huyu muuni yani nyinyi mliozungumza naye huyu muuni anamjua?
yule muuni kasema anamfahamu.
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 Anamfahamu. Kwa anajua anapopatikana.
Kwa anajua mwenyewe jinsi gani atakavyompata.
Atakapomkabili.
Du, ngoja tuone. Yaani dunia leo hii kipofu ndo anakamata watu. Hii ndo naona leo.
Inawezekana ikatokea maajabu, ukashangaa kesho tu huwa naye mtu wenu huyu hapa.
Kwa kweli hichi kitu cha kustaabisha sana. Sasa mi bwana, kwa upande wangu kwanza nitoe shukrani, au sio? Naona leo siku nzima tumeimaliza hapa, tunahangaika tu kumtafuta NAJMA, au sio? Tumpe huyo mtu siku mbili, tuangalie itakuwaje. Na akifeli ujue katika siku mbili zimebaki siku ngapi?
Tano.
Siku 5. Na NAJMA anatakiwa apatikane. Asipopatikana si mimi sura yangu nitaiweka wapi? Si unanielewa? Afu yule mtoto wa watu mimi nilimchukua tu nikakaa naye tu bila makubaliano yoyote kwa wazazi.
Wazazi ndo wanakuja sasa, ndio wanakuja kuniona vizuri rasmi. Sasa asipopatikana maanake hata mimi mwenyewe nitakuwa hatiani. Mimi sidhani kama ndugu zako watakubali mimi niwe ni ndugu yao amuone afu mimi niko hapa mtaani, kile kitu hakiwezekani. Si tunaelewana? Kwa hiyo afanye juu chini NAJMA apatikane jamani.
Mimi nafikiri kilichokuwepo hapa sasa hizi ni kusubiri subira tu.
Tusubiri matokeo.
Tufanye subira ya siku hizi mbili.
Kwa hiyo kuna kitu gani labda umezungumza naye kwamba yeye anafanya hivi, yaani utaratibu gani wa kuwasiliana naye au nini?
Yule jamaa bwana huyu kashachukua namba zake.
Ulimpa namba?
Alimpa namba.
Nimempa namba.
Kwa hiyo atampigia.
Kwa hiyo atatupigia maana.
Ananiambia siku hizi siku mbili tu kazi inakamilika. Kwani kwa jinsi alipokuwa anaongea mimi nimemwamini kazi anaweza akafanya.
Kitu chengine usimdharau mtu. Huwezi jua.
Kweli kweli, kwa sababu unajua Mungu bwana anakwambia akikupa kilema anakupa na mwendo. Inawezekana yeye ana mwendo wake mwenyewe, anajua jinsi gani ya kufanya nini, ya kukabiliana na watu kama hao.
Ila nikikuangalia na nikimwangalia yule bwana unafanana naye sana.
Ndiyo nimefanana naye kasoro macho, ule si macho hana.
Da, sasa hivi maisha yamekuwa magumu. Hivi kweli mimi ni askari au mimi ni mgambo? Halafu bosi mbona mimi ananipangia maeneo haya? Wenzangu wote wako barabarani na mtaa niliopangiwa mimi huu, watu wenyewe hawana hela. Mbona wenzangu nawaona mabarabarani huko? Halafu mke wangu kashaondoka. Huenda nami Mungu atanipa fungu lingine, ila kwa maisha haya.
Natamani moyo ungekuwa na zipu nikufungulie ndani uone jinsi mrembo ulivoniteka na malavidavi nayo yone. Uzuri wako oh, unanipa wasiwasi, nahisi kama utanipiga kibuti. We mrembo unateka akili yangu. We wananiita Sharukano Vingunguti wanangu, na mimi mwenyewe naimba vile vile. Kama hiyo mistari ushawahi kusikia kwa msanii yoyote mlete hapo. Kudada deki. Yes. Wananiita Sharukano Vingunguti kama unavyoona hapo Bongo Hood TV. Usisahau kulike, kushare, kucomment, kusubscribe. Mimi niko hapa mtaa huu. Mambo yetu ni yale yale. Tukija NAJMA, tukitoka NAJMA ni watoto. Acheni ushamba ujue. Ngumi tunaziweza. Tunapigana kama tuna akili nzuri sisi. Sone vitambi hivi ukajua mkachukulia poa, tutakimbizana kwenye misitu humu. Jibuni basi. Bana poa bwana, nilikuwa nazungumza na mashabiki zetu. Ya wananiita Sharukano Vingunguti. Hii inaitwa Bongo Hood TV. Like, comment, share, subscribe. Shaelewa? Tuna series ya NAJMA sasa hivi. Tuna filamu tunazo ambazo tunarusha kila baada, nadhani kila mwezi tunaweka filamu moja. Kwa hiyo karibuni sana, tuko pamoja. Nawapenda sana mashabiki zangu. I love you so much.